Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhawifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd, wa laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum walakin hahuna kay udhakir nafsi wa anfusakunna wa ufidakunna bima afadani Allah. Qala Allahu ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kina mama wa Kilifi, Mwenyezi Mungu akuzidishieni kheri kwa sababu ya hamu yenu kubwa ya dini. Asri nimeongea eneo moja na papo hapo nikaambiwa tufanye mhadhara mwingine magharibi. Sikudhani kwamba mngeweza kupatikana, nami nilikubali, lakini nikuombeni msogee mbele, nikuombeni msogee mbele kwa sababu sauti yangu si kali sana. Kuna watu wazima baina yenu wapate pia kunisikiliza, wapate kunisikiliza vizuri. Naomba nianze muhadhara kwa sababu leo natarajia kurudi Mombasa mjini. Basi haya masomo nitakayoyatoa leo, wale watakaokuja mwisho mwisho mchukue jukumu la kuwafikishia, lakini wacha nianze ili muwe mmepata masomo mengi ya kukumbushana kuliko, kwa sababu wanakuja taratibu na ndo watu wametoka sali magharibi. Leo nimesikia raha nalo la kumwambia Allah. Nimetembelea nchi ya Mombasa kidawa na kitiba, lakini leo ni historia. Nimekuwa wa mwanzo kufika sehemu ya kutoa dawa kabla ya wasikilizaji, ili nimeona faraja, kwa sababu shekhe kuchukuliwa kama rais, watu washaandaliwa ili iweje. Kwa hiyo nilikuwa tayari tayari, na hata niliambiwa hebu kaa ule kwanza, nasema a, nikishamaliza dawa nitakuja kula. Mungu anipe nguvu na uwezo nikufikishieni message. Lakini mkiona nimedondoka, Mungu aepushe mbali, msije mkasema akapigwa jini, mjue ana njaa. Nitaongea maudhui manne. Jambo la kwanza, nitaongea mateso wanaoyapata wanawake. Mwanamke ni nani? Kwa nini afikishwe hapo? Kitu cha pili, najua mtapata huzuni na kila mtu atasema hayo ndo maisha yangu. Unatakiwa ufanye nini? Nitakwambia. Na kitu cha tatu, inatakiwa tahadhari siku nyingine yasikukute.
Kwa hiyo nikianza mateso nitakwambia nasema ufanye nini ikifika pahala pake nitakueleza, na wakati wa tahadhari basi pia nitakueleza, na la nne nitakueleza pia kuhusiana na afya yako inshallah. Nitazungumzia mambo ya saikolojia na mambo ya biolojia. Nikisema hivi nitaendana na hisia kamili za mwanadamu. Kitu cha mwanzo, mwanamke ni nani? Al-ummu madrasa, mwanamke ni shule. Mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke kwanza kajizaa mwenyewe, kisha akazaa mwanaume. Ukimsikia mtu ana mimba miezi 9, huyo ni mwanamke. Ukimsikia mtu uzazi umemuua, huyo ni mwanamke. Ukimsikia mtu kaenda leba, huyo ni mwanamke. Na ukimsikia mtu kajifungua kwa visu, huyo bado ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke amezaa mwanaume, hakuna mwanaume amezaa mwanamke, na mwanamke akajizaa mwenyewe. Watu wote manabii na mitume na maimamu na kina sisi wote ni watoto wa mwanamke. Ni nani mwanamke? Mwenyezi Mungu amesema waashiruhunna bilma'rufi, wanaume ishini kwa wema na wanawake. Lakini kwa bahati mbaya wanaume wamekuwa na sifa ya ukatili dhidi ya mwanamke, wanamfuja mwanamke, amefubaa mwanamke, amemwagwa machozi mwanamke. Wanawachuoni wanasema watu hulia duniani, hudondosha machozi, lakini hakuna anayelia mara nyingi na kwa muda mrefu machozi kama mwanamke. Mwanamke analia kuanzia Januari mpaka Januari, mwanamke analia. Kuna baadhi ya mwanamke zamani alibakwa na wanaume, basi huyu mwanamke kila anapoona wanaume huogopa na hukumbuka kile kitendo, humwaga machozi. Akipita sehemu kunaimbwa nyimbo za huzuni, mwanamke anamwaga machozi, sawa alibakwa huyu mwanamke. Lakini yuko mwanamke alidanganywa na mwanaume akabebeshwa ujauzito, na yeye huko anasoma, na yule mtu akamkataa. Mwanamke akapigwa, akatukanika, akafukuzwa shule, akafukuzwa nyumbani, anamwaga machozi mwanamke. Siku anabeba mimba hiyo, anamwaga machozi mwanamke, mpaka siku anakwenda kliniki, chozi la mwanamke linadondoka. Mpaka siku anajifungua, machozi yanamdondoka mwanamke, mpaka anaanza kulea mtoto bila ya baba, single mother. Wanawake wengi wamelea watoto bila ya baba, huyu mwanamke analia. Mwanamke yuko barabarani analandalanda, anauza ndizi watoto wakue, anamwaga machozi mwanamke. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi, kwa sababu chozi la binti alomharibia maisha yake linamfuata, kwa sababu hakusoma. Ewe mwanadada, unamwaga machozi mwanamke. Lakini kuna baadhi ya wanawake wamefiwa na waume zao, wamekuwa wajane, Baada ya kuliwazwa wanafukuzwa katika majumba na ndugu za mwanaume. Anaenda mahakamani. Wakifika ndugu mahakamani wanamuonga hakimu, mwanamke anakosa mirathi, anafukuzwa katika nyumba ya mumewe, anahangaika na watoto 6, 7. Huyu mwanamke anamwaga machozi, jua ni lake, mvua ni yake, njaa ni yake, analala katika vibaraza vya watu mwanamke. Pengine na wewe uliokuwa hapa yamekukuta yeye mwanamke. Lakini kuna mwingine yuko ndani ya ndoa, mume wake haviishi visa, kila siku kumsaliti, akimwambia ugomvi wake ni mkubwa humpiga, hutukanwa. Huyu mwanamke mara nyingine na mahawara wa mume zake anamwaga machozi mwanamke. Yeye anaishi kwa makofi, hana haki, amedondosha machozi mwanamke. Wanawachuoni wanasema anayemwaga machozi ya mwanamke huyu ni muuaji. Mtu yoyote ambaye amesababisha chozi la mwanamke huyu ni muuaji. Machozi yapo ya aina kuu tatu. Machozi ya mwanzo ni machozi ya furaha. Mtu moyo wake ukifurahika huwa anamwaga machozi. Mwanamke akidondoshwa machozi ya furaha, kwa sababu yeye ni mama wa dunia, basi kila chozi moja linashuka na baraka kutoka mbinguni. Yoyote aloandamana na mwanamke akamtiririsha mama yake machozi ya furaha, akamtiririsha mke wake machozi ya furaha, huyu lazima maisha yake yatabarikiwa, yatapiga hatua. Kwa sababu kama ni mama yako utamdondosha machozi ya huzuni, basi kumbuka kifua chake kimekosa thamani mbele ya baba kwa sababu ya wewe kukinyonya. Ni nani alomdondosha mwanamke machozi? Machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Mtu akiwa ana matatizo hudondoshwa machozi, na mwanamke analia sana, na mwanamke analia mara mbili. Mwanamke ana tabia ya kulia ndani na ana tabia ya kulia nje. Analia ndani kwa ndani, huzuni zake ndani kwa ndani, anaficha machozi ili watoto wake wasione wakapata huzuni, kwa sababu wakiona machozi ya mama yao huzuni zitatoka kwa mama yao, zitawakumba watoto. Kwa hiyo namkuta mwanamke analia ndani kwa ndani. Usione wanawake wanapita wameugua ndani. Anayetambua huzuni ya mamake ni mtoto mchanga anayenyonya, kwa sababu ule uchungu wa mama inafikia mpaka kifua kinakuwa kichungu, mtoto hataki nyonya maziwa, ni uchungu wa mama. Lakini dhidi ya vitendo vya kikatili ndani ya familia, katika mahusiano, katika jamii, mwanamke analia ndani mpaka inakuwa too much, anaanza kulia nje. Ukimwona mwanamke anamwaga machozi nje, basi tambua huyu mwanamke ashalia sana miaka mingi sana. Na akishaanza kumwaga machozi nje mwanamke, basi yale machozi watoto wakiyaona, yale machozi yao, huzuni zinatoka kwa mama zinakuja kwa watoto, na watoto wanaanza kumwaga machozi. Watoto wakianza kulia hawawezi kumpenda baba maishani. Kwa hiyo unakuta mababa wengi hawana mapenzi na mabinti zao, hawana mapenzi na vijana wao wa kiume. Yake ni baba kuambiwa tu haya, msalimie mtoto, yeye ni salamu tu, hawana mapenzi. Na hata vijana wengi wa kike wamesusa, hawataki ndoa kwa sababu wanaona waume wote wabaya. Aliona babake namna gani alivyokuwa akimfanyia mamake. Wanawake wengi hawana furaha katika majumba, wanaishi watoto wakuwe, ashasalitiwa sana, ashapigwa sana, ashafanyiwa dhulma sana. Mwingine ni mjamzito, anaenda kuomba hela ya kula msikitini, mwanamke anamwaga machozi. Lakini ni hatari sana. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum.
Wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika baadhi ya wake zenu ni maadui zenu. Kwa nini wanawake waitwe maadui? Kwa sababu ukimwona mwanamke analia ndani kwa ndani, baadaye akaanza kumwaga machozi nje, huyu ashalia ndani sana, na baadaye anavyomwaga machozi nje, mtu mwingine anazidisha vituko mpaka ile chupa ya machozi anaikamua mpaka mtu hatokwi na machozi tena. Kuna watu wamelia mpaka machozi yameisha, yamekauka. Sasa yakishakauka machozi, ndo unakuta sasa mwanamke anatoka daraja la kibinadamu anaingia daraja la mnyama. Mwanamke anabadilika vibaya sana. Anaweza akafanya kitendo, wewe baba ukashangaa, huyo anawezaje kufanya kama hiki? Nchi yetu ya Tanzania, siku miongoni mwa siku, kwenye vyombo vya habari alikuwepo mwanamama kila leo presha kwa mumewe, mara kafumania huku, mara kachokozwa hivi, mara hivi, amechoka hasa. Akasema leo siendi kumfumania wala leo simfuatilii. Akamsubiri mumewe akarudi ndani. Alipomwona kisha arudi, alienda kununua kisu hasa. Akamwambia, bwana Mmasai, kuna kabila linaitwa la Kimasai, nipe kisu ambacho kinakata mara moja wala si mara mbili. Huyo amebadilika. Kitendo alichokifanya mama huyu, amekwenda kukata sehemu za siri za mume wake. Akakamatwa sasa na polisi, ameshika sehemu zile za siri, ambia onesha. Anasema sasa niko tayari kwenda kuishi jela raha mustarehe. Hichi ndo kilichokuwa kinisababisha mimi kila siku natukanwa. Hichi ndo kilikuwa kikinizungusha na mimba, mimi sina hela mpaka nimfuate. Sasa mwache akahangaike kaburini, mimi nitaenda kuhangaika gerezani. Kitendo nilichokifanya naona ni nafuu. Amechoka huyu mwanamke. Yuko mwanamke Uingereza ametunga kitabu, asema how you can, vipi unaweza kumuua mume wako smoothly, vipi unaweza kumuua mume wako kimya kimya. Mwanamke mwingine akakinunua kile kitabu akawa anakisoma kwa umakini, anatafuta zile pointi za kumuua mume. Amemchoka, amemchoka. Sasa huyu ndo mwanamke, na wewe ndo umefanyiwa madhila haya, kwa sababu kamera hazikuoni. Kila alomwagwa machozi hebu anyanyue, pengine ikawa ndo sababu Mungu asimwage machozi tena. Nani kashamwagwa machozi? Basi machozi ya furaha, nani kamwagwa ya furaha? Najua mmelia ila mnaona aibu. Sasa basi, kitu cha muhimu sana baada ya kuwa mmefanywa machozi, naingia upande wa pili. Kinachotakiwa mufanye kina mama, naomba mufanye kitu hiki, ni kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu, iko hadithi anasema Mtume, Mwenyezi Mungu kamuumba Adamu kwa mfano wake. Mungu hana mfano na binadamu, ila maana ya hadithi hii kwamba kuna baadhi ya sifa zake Allah ameziweka kwa kiumbe, yani sifa za mwanadamu unakuta na Mungu anazo. Mwenyezi Mungu anasikia, sivyo eh? Nasi tunasikia. Mwenyezi Mungu anaona, nasi tunaona, ndo mfano wake. Sasa kuna sifa nne kila mwanamke aondoke nazo, ndo majukumu ya leo ninaokupeni. Sifa ya mwanzo inaitwa afuwu, sifa ya pili inaitwa maghfira, sifa ya tatu inaitwa haqqun, sifa ya nne inaitwa arrahma. Haya yote ni majina ya Mwenyezi Mungu.
Sifa ya mwanzo inaitwa maghfira. Sifa ya pili inaitwa afu. Maana ya maghfira, Mwenyezi Mungu ana tabia ya kutusamehe, lakini yale madhambi yetu bado yapo kwenye madaftari, lakini tumesamehewa. Lakini kuna msamaha wa pili unaitwa afu. Mwenyezi Mungu anatusamehe na lile kosa analifuta kabisa. Ina maana sisi tuna tabia ya kusamehe, lakini tuna vinyongo. Sasa mimi na wewe inatakiwa tushike ile sifa ya afu. Aya ikitanguliza jambo, basi lile la mwanzo ni kubwa kuliko linalofuatia. Angalia, Allah katanguliza afu kabla ya maghfira. Inna Allaha la afuwun ghafur, katika suratu Mujadala. Mwenyezi Mungu la afuwun, ni mwenye kusamehe na akalifuta kabisa kosa. Sasa nakuombeni muwe wengi wa kusamehe watu kwa sababu ya maslahi yenu. Najua umemwagwa machozi kwa sababu kuna watu washa kugredi bibi wewe, washa kugredia maisha yako kwamba hukupaswa uishi nyumba kama hiyo, hukupaswa umpate mume kama huyo, hukupatwa upate kazi kama hiyo, hukupatwa uongezewe mshahara kama huo, hukupatwa. Yani wamekugredi kwamba wewe utakuwa maskini, utakufa maskini, utaishi maisha yako maskini, hukupatwa upate heshima ulioipata. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amekubadilisha, amekujalia mume kakutumia vibaya, kakufuja, lakini ukapata mtoto baadaye akakusaidia, bado yule mume anafanya visa na wewe. Kuna baadhi ya wanawake wameapizwa na waume zao kwa sababu kaishi naye kinyama, amekwenda kwa kadhi akadai talaka yake kwa nguvu. Huyu mwanaume anamwambia inshallah huolewi na wewe utamwaga hedhi mpaka unakufa, na imekuwa hivyo hivyo, kamwapiza. Hii ni dhulma, wamerogwa na watalaka, talaka ya hali ya juu na dhulma na dhambi, na kamwapiza. Na kila anapokwenda kutibiwa walimu wanasema shughuli yako ni nzito. Lakini sasa miwani waliovaa binadamu kukutizama wewe ni tofauti na miwani alioivaa Mwenyezi Mungu. Yaani binadamu ana mahesabu mengine kwako na Mungu ana mpango mwingine kwako. Huwa binadamu, huwa Mwenyezi Mungu anatafuta yale mapungufu yako, yale madhaifu yako kukupa nguvu na heshima. Wakati huo binadamu wenzio wanatizama udhaifu wako iwe kama ndo silaha ya kukupoteza, kukuangamiza, bila kujali walishawahi kulala na wewe kitanda kimoja, washasahau fadhila hizo, bila kujali kwamba ulishawahi kumbandikia maji ya kuoga, ushawahi kumfulia, ushawahi kusababishwa akaitwa baba, bila kujali anataka kukufanyia mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu kakuchomoa, kakunusuru, kakutunuku, kakuruzuku, kakupa heshima, watoto wanakutunza. Hili limekuwa kosa kwake, lakini wewe kuwa mwingi wa kuwasamehe watu, kuwa mwingi wa kusamehe. Hakuna kosa lisilosameheka. Kuna baadhi ya wanawake kwa sababu ya kumwagwa machozi wamewapa wanaume wote hukumu moja, mpaka wakasema wanaume wote mbwa kabisa, mimi haitotokea kuja kumsamehe mwanaume mpaka nakufa. Wako wanawake wameapa. Lakini nakuambia mama yangu, nakuambia dada yangu, wacha huyo bwana wako mmoja alokutenda na kukupiga na kukufanya, hata wangekutendea hayo wanaume 100, wewe kuwa jasiri ya kuwasamehe watu. Samehe watu, kwa sababu ukiwa huna tabia ya kusamehe itakukosti hasara za kutokusamehe. Ukiwa humsamehe mtu, tambua unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kakosea mwingine, lakini wewe unaadhibika kwa sababu kila ukimuona umeshindwa kumsamehe, basi unajisikia vibaya, unakosa raha. Akipita pahala unapata tension, unakosa raha kwa sababu una chuki endelevu. Hii sio sifa ya muumini.
Kukosewa ni lazima. Hata sisi tushamkosea sana Allah, lakini tunataraji atusamehe. Unaonaje Mwenyezi Mungu asipotusamehe? Kwa hiyo mimi wasia, najua mmeumizwa sana, lakini mwanamke anaitaka akhera, na aliokuja mbele ya Sheikh Othman Michael apate maneno ya mhidi ya muongoze. Ujumbe ninaosema ni huu: hujatendewa visa peke yako, kuwa na sifa ya kusamehe. Kosa lolote lile, kuwa mwingi wa kusamehe. Tena mimi nakushangaa, sembuse mume, mtoto wako unashindwa kumsamehe, umemwekea kifundo. Lazima uwe na sifa ya kusamehe, kwa sababu ukiwa huwezi kusamehe, hata maisha yanakuwa magumu kuendelea. Unajibloki katika maisha, kwa sababu inawezekana kuna mtu anafanya kazi vizuri kwako, ametenda kosa, baada ya kutenda hilo kosa ukamfukuza, unashindwa kumsamehe, ukamleta mtu mwingine hafanyi kazi kama yeye, kwa kosa moja tu utakuta kazi zitaharibika, lakini ilitakiwa ufute kosa ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu kila mtu ana sifa ya kukosea. Kitu cha pili, ukiwa huwezi kusamehe, hata kibiolojia unaathirika, kwa sababu unadhoofisha zile kinga zako za mwili. Wanawachuoni wanasema unaweza ukapata maradhi baridi kwa sababu una stress, una pressure, una hasira zilizopitiliza. Usikubali kuishi na kinyongo. Na ili usamehe ni yale Mtume alioambiwa sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa na Mola wake Muhammad, khudhil afu wa a'rid anil jahilin, samehe watu, puuza wenye kufanya matendo ya kijahilia, alafu tenda kheri Muhammad. Angalia, kuna bwana mmoja. Huyu bwana alikuwa na mke wake na watoto wawili. Babake anaishi kijijini, akamleta mjini, akachukua room ya pili. Kule Tanzania hata chumba moja mtu anapanga, akachukua 2 rooms, moja ya mke wake na watoto wawili, moja ya baba yake. Babake ana maradhi, mtu mzima, baba yake hasa, si baba kambo. Akaona ni kheri, kashafiwa na mama, nimlete mjini. Ikafika muda wa Ijumaa, akamwambia mzee, jikongoje basi twende tukasali na wajukuu. Mzee akaleta udhuru, sijisikii vizuri, nitasali nyumbani. Ambia basi. Akachukua watoto wake, mmoja anavaa pempasi, mmoja mkubwa, aenda nao kuswali. Lakini hutuba inaanza, mtoto mdogo akaanza kulia kilio kikali. Huyu bwana akasema, nitaharibia watu ibada, wacha nimrudishe nyumbani, alafu nije na huyu mkubwa, jambo zuri. Kwa hiyo amerudi nyumbani ule muda ambao hakutarajiwa kurudi. Tulitaka arudi saa 8, karudi saa 5. Alipoingia kwenye chumba chake akamkuta babake mzazi yuko uchi wa mnyama kama alivyozaliwa pamoja na mke wake. Alishtuka sana, hakuamini macho yake. Anamuuliza mke wake, kulikoni mke wangu? Ambia, nisamee maidia. Anamtizama baba, baba, imekuwaje baba? Akaambia, ni shetani mwanangu kanipitia. Mtoto mdogo aliokuwa pembeni anamuuliza babake, baba, kwani mama na babu wanafanya nini pale uchi? Akaambia, wacha kunitoa machozi mwanangu, ni bora ukaniitia anko wako aje hapa. Alipofika anko anamwambia, mjomba, naota au niko sawa? Akaambia, ni kweli, ndo mambo yametokea. Akasema, ile mbeleko nilombeba mwanangu naomba unipatie leo, mimi nazikwa, naenda kujiua, kwa sababu ni kosa ambalo siwezi kulisamehe. Mke naweza kumwacha, babangu je? Ashachafua memory yangu, nishaharibika. Akawa anakwenda kuitoa roho yake. Baba kanikosea sana, nitamfanya nini baba huyu? Mjomba akamwambia, ukimwona mwenzio kakosea, we usiwe mkosa zaidi.
Ukimwona mwenzio kadondosha ndoo imejifunika, we ifunue. Mtoto akijisaidia kwenye mkono au kwenye mkono au katwi unaoshwa. Huyu hapa we ni kumsamehe. Akaambia hili linasameheka mjomba? Ambia najua uzito wa mzigo anaujua mbebaji, lakini hili utaweza kwa kulipuuza tu. Lipuuze hili kosa. Kuwa na sifa ya afu. Jitahidi sana kulisamehe hili kosa, wala usifanye athari yoyote. Kinyume chake utakufa na ukafiri, na Mungu hatakuelewa. Hili ni kosa, lisamehe. Huyu amemwagwa machozi zaidi ya damu, kamwagwa machozi. Akasema basi nimekusikiliza, yule ni babangu na wakubwa hawakosi, kama si yeye singekuwepo duniani. Mimi nampa udhuru mara 70, namsamehe babangu. Haya, twende. Kufika pale anamkuta baba kakomba kila kitu kwenye chumba chake, na yule mke kakomba kila kitu, wametandua kila kitu, wameondoka, wameacha vile vitoto pale. Huyu bwana akasema, mjomba, mi nimekuja kumsamehe yeye, afu niangalie mke wangu naye namsamehe vipi? Bado wanazidi kuniumiza, wametoweka na mali zangu, hata kitanda sijaachiwa. Sasa nimaanishe vipi? Ndio wamependana, wanaenda kuishi pamoja. Wewe ushawahi kupata kosa kama hilo? Kwa nini hufungui kifundo kumsamehe mtu? Huyu bwana akaambiwa endelea kuwasamehe. Siku ya mwanzo analala chini, hana godoro, analia, nyumba iko tupu. Akiwapigia simu wote wamemblock. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, hajui bembeleza mtoto, anaweka mtoto mgongoni na baskeli anakwenda kazini. Hajui babangu ndo anatanua na mke wangu. Ewe mke wangu, umesahau hata huruma na watoto. Lakini kila siku anasema lazima ushinde katika subira. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu, kuweni na subira na mfaulu katika subira. Ma huwa sabru, nini subra? Ka antakula almirara bighairi taabus. Maana ya subira kama vile kula kitu kichungu kama shubiri bila kukunja uso. Subira sio mambo mepesi mepesi. Yaani ukisikia ukiambia inna Allaha ma'a sabirin, kuwa na subira, yale maneno ni ya kweli yalivyoandikwa, lakini vile yanavyoandikwa yanaandikwa kiwepesi, lakini sio uhalisia katika maisha. Subira ni ngumu. Waweza ukakuta shekhe wa leo anayetoa mhadhara subira ikamshinda. Subira ni kitu cha kujitahidi. Wala man sabara wa ghafara, atakayekuwa na subira akasamehe. Waislamu wote waingie kulia, hii ndio inavyotakiwa. Mwezi wa saba ndo mke anaanza kumpigia yule bwana simu, halo mme wangu, samahani, unajua tena hii ubinadamu sijui nini, niliogopa nikajua utaniua. Na yani anampigia simu akijiandaa hayo maneno atakayopewa ya vitisho ya matusi, lakini yule bwana baridi kabisa akaambia, mama watoto, tokea siku hiyo mimi nishakusamehe, nimekusamehe fi dunia wal akhira, kwa sababu wewe tushalala kitanda kimoja, tushare pumzi zetu, tulipika pamoja, tukapakua pamoja, ukansababisha mimi nikaitwa baba kwa sababu yako wewe. Allah anasema wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila hata kama zilikuwa mbili baina yenu. Mimi nasema imsahil khata lilukhuwa wala tamsahil ukhuwa lilkhata, usifute undugu kwa sababu ya kosa moja mawili matatu, bali futa kosa, ujamaa na mahusiano uendelee. Wewe ulishakuwa mzazi mwenzangu, mimi nimekusamehe fi dunia wal akhira. Umenisamehe? Ambia kabisa. Basi kama umenisamehe, naomba nije tuendelee na maisha yetu kama zamani, tulee watoto. Akaambia sasa hilo sahau, na kwa sababu umenitafuta, hii ndo talaka yako bila ya chuki.
Naogopa kumbukumbu, nisikae na wewe zikaja dhikrayati nikaukosea msamaha wangu, na wakati mimi nishakusamehe nishakusafiania, ila nakuombea Mungu akupe mwanaume bora kuliko mimi, na ukipata mume niletee kadi ya mchango, inshallah nitachangia. Akampigia baba yake mzazi, halo baba. Baba akapokea simu, nishaongea na mama fulani mke wangu, hata we babangu nishakusamehe, na ilikosa ni siri yangu, ajui yoyote katika familia yetu, nishakusamehe babangu, wewe utabakia kuwa baba. Wakubwa hawakosi. Labda nimekuleta mjini, nimekukutanisha na jinamke la kimjini likakushawishi, wewe bado ni babangu na wewe ni binadamu, huna ukamilifu. Mwenye ukamilifu ni Mungu. Nimekusamehe babangu, umenisame. Haya, uko wapi nije tuonane? Akaambia sasa hautoniona mpaka nakufa mzee wangu, na si kwa chuki, naogopa kumbukumbu. Kumbukumbu ni kitu kibaya, lakini ukipatwa na shida inshallah niambie, nitakusaidia. Na ukisikia nimekufa pahala, njoo unizike, na mimi nikisikia pia umekufa nitakuja babangu. Nakupenda sana, kuwa na amani babangu. Naomba nikutumie kiwango cha muamala, unataka shingapi? Alafu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kumsamehe mpaka Firauni. Sifa ya Allah ukiichukua we kiumbe utakuwa na daraja kiasi gani? Na Mungu katupa neema ya kusahau. Machungu inafikia muda unasahau, lakini wewe unakufa na fundo. Hii sio sifa yako. Hakuna ambaye hajatendwa. Kuna alotendwa kama Mtume. Watu wa Maka wamediriki kumtoboa binti yake Zainabu tumbo akiwa mjamzito. Mtume anaona binti yake anauliwa. Shajja wajha, mtu kachukua shoka kapasua uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wamekusudia kuua watu wabaya hawa. Akapigwa panga zikang'oa meno yake. Mtume akapoteza fahamu, ikavuma kesha kufa Muhammad. Mikuki 80 inamwelekea Mtume wa Allah. Kapigwa vibaya mpaka mlima Uhud unatikisika. Anakuja na askari 10,000 kutoka Madina, anaingia kwa watu wake wabaya Maka. Anauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnahisi Muhammad atakufanyeni nini kwa unyama mlionifanyia? Mmeteketeza familia yangu watu wabaya. Sasa mimi nasema idhhabu wa antum tulaqa, na amani na salama kabisa. Chuki kama hizi Mtume kazi samehe. Sasa sisi tunamwiga yeye. Usikubali kufa na kifundo. Kuna baadhi ya kina mama hawaongei na mabinti zao, kisa binti kakuita mchawi. Najua wamama wengi wamekosewa adabu na mabinti zao. Binti anamkemea mama, ambia wewe ndo unavunja ndoa yangu, wewe mama mchawi, mama ushasusa na ushaapa kama sijamzaa mimi tumbo la uzazi, mimi nakuomba msamehe mama. Hii ni sifa ya maghfira na sifa ya afu. Sifa ya tatu na nne, kuna haqun na kuna rahma. Haki ni jina la Mungu. Kuna kitu ni haki yako, alafu kuna kitu bora zaidi ya haki, ni chumba cha rehema. Yuko bwana mmoja alikuwa akimdai mwenzie 50,000 za Kenya, milioni 50 za Kenya. Alimkopesha, alimsaidia, kisha baada ya hapo yule bwana akashindwa lipa. Baadaye mambo yake hayakuwa mazuri. Huyu bwana asema haki yangu nikimpeleka kotini anafungwa, si ana nyumba ile ile nyumba mimi nachukua, si mdhulumu, ni haki yangu, ni hela zangu. Lakini kitendo cha kumpeleka mbele, familia yake itasambaratika na yeye atapoteza maisha. Sasa ni haki yangu, na Allah asema la tudhlimu wala tudhlamun, msidhulumu wala msidhulumiwe. Lakini kuna kitu bora kuliko haki yangu, ni chumba cha rehema, ni chumba cha huruma. Sasa mimi huyu hapa bure bure, mimi namhurumia, namsamehe, namhurumia ili familia yake isisambaratike. Hiki ni chumba cha rehema. Watu wawe na sifa hii ya kuhurumia. Allah, Mtume asema arrahimuna yarhamuhumur rahman, watu wenye huruma atawahurumia Mwenyezi Mungu. Na wewe mume wako kihaki, huyu mume hakufai kihaki, haipo kama wanaume wa wenzio. Wanaume si wanaonekana, Mume wa maskani, mume wa kula miraa, mume wa kulewa, mume mara nyingine anafanya vitendo vichafu, mume mzinzi, hana hadhi, anakuchafua, hata msikiti haujui. Haki yako unaona huyu ananifaa, nidai talaka niende kwa kadhi. Hii ni haki yako, lakini kuna chumba cha rehma. Umeshindwa kuishi kihaki, angalia watoto wadogo hawa, angalia malaika hawa, wakue hao watoto hawa. Mara nyingine tuishi kwa rehma, kuwahurumia hao watoto hawa. Kwa hiyo lazima tujifosi tuwe na tabia hizi, na maisha ndio yanavyotaka vivyo hivyo. Nilishawahi kukutana na mmoja kati ya mashehe wakubwa, nikamwambia wewe umekuwa shekhe, si hatujazaliwa, tulikuwa tukikusikiliza tu, na mimi leo nawe unanisikiliza, naomba unipe wasia mimi kama kijana shekhe. Nakusanyika na kina mama wengi kama hivi, nazungumza na kina baba misikitini, niko mbele za watu, unanihusia nini? Akanambia, ninachokuhusia mwanangu, uwe na tabia ya kuwasamehe watu. Hasa ukifanya huduma hizi za kiroho, wengi watakukosea, wengi watakubedha, wengi watakutukana. Uwe na tabia ya kuwasamehe. Na wewe kwa sababu ni mwanamke, ni mama wa dunia, utakosewa sana. Watu wote watafsiri ni vijana. Machozi yako yasiokuwa na mwisho na vifundo, vijana ndio maana mnaona wanachemsha. Vijana wengi siku hizi wanakufa miaka 20, 25. Ni laana za wazazi nyie. Wasameheni bure. Wasameheni bure bure kabisa, bila hata kukutakeni radhi. Ni jukumu lako, muachie tu, mhurumie tu. Mungu atakupa daraja, atakustiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la pili ambalo nimekuambieni mufanye nini baada ya maswaibu wengi. Kwa hiyo usiseme mtalaka wangu alichonifanyia, sema watalaka wangu na wote nimewahurumia, nimewasamehe. Na ukiomba dua, muumini haombi dua mbaya, omba dua za hidaya. Mwenyezi Mungu aongoe, Mwenyezi Mungu muongoe fulani. Wewe ndo mcha Mungu kama hujui. Lakini Muislamu hawi mushahin na chuki endelevu, ili iweje? Maisha yenyewe mafupi, ukisamehe Mungu anakusamehe. Hasara ya kiroho asosamehe, Allah naye anamwekea ngumu, hamsamehe. Mzungumzaji ninaudhiwa, yani watu kama sisi ukipita kwenye comment, kina mama, haya nilozungumza yana ubaya, lakini utakuta mtu atatukana kwenye komenti, bado unamsamehe, bado unamhurumia, kwa sababu anakudhulumu. Wewe unaongea ya Mungu, kwa nini unatukana? Ndo mazingira ya kibinadamu. Yani binadamu katika zuri watasema, na hata katika baya atasema. Na wanasema yule mtu ambaye ashajaribu watu wote awaridhishe, hakuna hata mmoja ashai kufanikiwa. Sasa sifa yetu sisi ni sifa ya kuwasamehe. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, kwa haraka haraka, ili haya yasijirudie, ili usitolewe machozi kwa haraka, wale ambao bado hawajaingia katika ndoa wafuate mambo sita tu. Mtansamehe, sitaki kufafanua sana. Jambo la mwanzo, jiteteeni maisha yenu wenyewe, na huu ni wasia wa Mtume, amekuhimizeni sana. Msikubali kuolewa na mtu ambaye unamfahamu lakini haumjui. Na nikisema haya mtatambua makosa yenu. Furaha mwanamama iko mikononi mwako na huzuni iko mikononi mwako. Mabinti, tulieni, msiwe na haraka, wasikilizeni wazee. Wazee washakwambia huyu mtu hafai, tusikilize sisi, we ukubali. Tena unatukana, wewe ulipoolewa na mama ulishauriwa, mbona mmekubaliana? Mabinti wengi kwa kukosa adabu, waangalieni, wako manyumbani na mama zao wanauza vitumbua na vitoto viwili vitatu, kashamwagwa chini. Mtoto akililia wembe, wasema mpe. Akishajikata sasa, wamejikata hawajajikata? Sasa ambao hawajajikata nisikilizeni. Usiolewe na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Umemfahamu Facebook, umemfahamu WhatsApp, Yaani humo kwenye WhatsApp mna magrupu ya kutafutiana wachumba jamani. Admini ndo kiunganishi. Hizi habari kasema nani hizi? Eti mmekutana shule, huyo ananifaa, uniambii. Wazazi wangu mi simple, utanioa mi shamleta mtu. Wewe unamjua wewe mtu? Na usione mtu mzuri kwa sababu ni ustadhi kashika bakora, unaona yale maneno yake, yule ndo ananifaa. Unanijua? Wengi wamekwenda na maji. Hasa huko kwa mashekhe. Mimi napasua kweli bwana. Mtu kaenda kwa shekhe, mnakuta kaolewa mara 6 mara 7. Kwanza kabisa usikubali na kuolewa na mtu unayemfahamu. Hasara yake, mapenzi yana daraja tatu. Mara nyingine mapenzi yananyeshewa na mvua yakahitaji mwamvuli. Mara nyingine mapenzi au mahusiano yanapigwa na upepo wa kimbunga, lakini topu ya mapenzi ni mapenzi yanaitwa mapenzi ya mafuriko. Mapenzi ya mafuriko, wanawake wengi wanasema mapenzi ya mafuriko ni mapenzi mabaya, kwa sababu ni mapenzi yanasababisha mpaka vifo. Kijana wa kiume anakuja, anakupa pesa, kesho anakunulia chipsi, kesho kutwa shawarma, kesho kutwa biriani. Kijana hana kazi na wewe unapokea tu, unakula tu. Hayo maneno mazuri. Sasa wanasema wanaume wana mlango wa kuingia mbio, lakini wa kutoka huwa hawana. Wanaingia kwa fosi lakini hawaagi. Tunawaambia waombe, tunawaomba wawe wanaaga. Ukiamka asubuhi unakuta ukurasa mzima message nzuri, hi sweetie, hi love, sijui nini nini nini. Hata kama yupo kituo cha basi atakupigia foto uone, baby niko hapa nasubiri matatu, umeniona, angalia nguo nilovaa, wow, nakupenda nakupenda. Anauchuma moyo wako, kwa sababu mwanamke njaa yake ni maneno mazuri. Wanawake wengi wana majumba mazuri, mavitanda mazuri, lakini wamekosa kauli nzuri, wanapewa kauli za kujeruhi tu. Sasa huyu kwa sababu bado hajakupata, anakutupia vineno vizuri vizuri. Ukiamka tu salamu nyingi nyingi za Kichina, za Kihindi, za Kizungu, nzuri nzuri, wewe akili yako, lakini unamfahamu umjui. Ni kijana anaendesha tukutuku mtaani hapo, hata akienda toilet, baby naenda toilet, wao wao, huyo. Hata akiwa analala usiku, good night, good night tu, wao, haya nalala nalala, si ulale wewe, unachanganikiwa, mbia kaingia kadata, lakini huyu unamfahamu humjui. Sasa mwisho akili yako inazibuka, unaingia, unatoka mapenzi ya mvua, unatoka mapenzi ya upepo mkali, unaingia mapenzi yameitwa katika suratu Yusuf shaghaf. Mraatul azizi turawidu fataha an nafsihi kad shaghafaha hubba, shaghafa hubbul qatil, mafuriko ya mapenzi. Sasa haya mafuriko, anajua umejaa, amekuhonga, amekupa smartphone ya milioni 2, milioni 3. Kijana mwenyewe anaendesha tuktuk na wewe hata ushtuki, kila unachotaka anakupa. Mwisho anakuambia baby, nataka ukanitembelee geto kwangu. Unasema sasa nitawezaje na mimi ni geti kali? Ambia huwezi kutoka kwa ajili yangu. Basi nitatoka dia. Unamfahamu umjui? Anakwambia toka basi. Wamekaa wajomba zako, baba zako, kaka zako sebleni, usema wazushi bado hawajalala, wachawi hawajalala, yani wazazi wako wachawi. Unakuta unaluka ukuta mtoto wa kike, unaenda kwa mtu unamfahamu humjui. Mafuriko ya mapenzi. Unaenda mpaka geto kwake, ukiingia na wewe ni mwanamwari, unakuta kuna wanaume 10 wamejaa kwenye geto wanakusubiri. Vipi? Ambia sio vipi. Wewe ile simu ya smartphone mimi ningeipata wapi? Naendesha tukutuku, una hata akili. Huyu katoa buku, huyu buku mbili, huyu 2000, 3000. Ingia ulipe haki za watu. Basi unakuta wanabakwa, wanakufa. Mapenzi ya mafuriko haya, na mabinti wengi kwa tamaa. Haya yamefika haya.
Alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha, mwanamke mwenye heshima anakubali kufa njaa, hawezi kula kupitia kifua chake hata siku moja. Mwanamke mwadilifu, hata bosi wake akimpa mshahara zaidi ya ule waliokubaliana anarudisha. Bosi, hii vipi? Hapana, mimi nipe haki yangu, ni mwingi wa kutosheka, tamaa mbaya. Kwa hiyo mafuriko ya mapenzi, msiolewe na watu ambao, ndio maana baadaye kuna baadhi ya watu wengine hawaingii ndani ya ndoa isipokuwa gia yake anataka kuja kukuua au ni mchawi anataka nyama yako. Tanzania yuko mama mmoja aliolewa na mtu anamfahamu hamjui, wakaishi maisha ya kuishi. Bibi yule kila siku anaumwa, mara ganzi, mara kila akizaa watoto maiti, haelewi. Siku miongoni mwa siku ile mume wake akamwambia, bibi, shika talaka yako bila ugomvi. Akamwambia, mbona unaniacha? Ambia, nisikilize, mi haikuwa lengo langu mi kukuoa, ila mimi nipo kwenye chama cha wachawi, tukaona nyota yako ni nzuri kusafiria. Sasa gia ya kukupata itakiwa nikuue, nikutoe msukule, nikaona niingie kwa gia ya kukuoa, nimetumwa na wazee wa Kilinge, mizimu yetu. Sasa nimekuchukua, kila siku na kuroga, hufi, mgumu sana. Sasa nimenyanyua mikono, naomba ni vitu hivyo. Wako kina mama wameolewa na wachawi. Hasa hapa mjini kuna vituko, mtu anakuja anatengeneza mjomba feki, shangazi feki, mama mdogo feki, na wewe unakwenda kwenda tu, huyu baba mkwe, huyu nani, hakuna chochote. Watu wanakupigia mahesabu kivuli chako. Yuko binti mmoja mama yake analilia kule Tanzania, yeye yuko Tanzania, kaitwa na mwanaume wa Kinigeria Saudi huko, eti wameonana Facebook, kamtoroka mama yake, sijui kamfanyaje, karudi chizi kabisa, mtoto wa kitajiri. Olewa na mtu ambaye unamfahamu, unamjua, sio unamfahamu. Ili umjue, kwanza tambua historia ya mahusiano yake kabla yako. Lakini tulivyoridhika, ukimpata huyo mtu huna cha kutizama gonoria, huna cha kutizama ukimwi, huna cha kutizama chochote, ndo ushapenda, huna breki, huambiwi chochote, umetuletea mtu. Hichi ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, usiolewe na mwanaume ambaye hajakupenda, baadaye hatokupenda zaidi. Kuna wengine ni kupita njia tu, hajakupenda, hajakuelewa. Na mtu ambaye hajakuelewa utamjua. Ndio maana unakuta kile kipindi anakutaka tu, umevaa nguo zako, ukizitoa nguo, ukipunguza ukipunguza, kuna kitu anakitafuta tu, akishakipata, hasa kama hajakuoa, kabla hajakipata hizo mbwembwe zake, hizo zawadi, hayo maneno, akishakipata unamtumia wewe message ajibu, unafungua ukurasa mzima, utasikia tu okay, au utasikia busy. Sasa akituma ka message kadogo tu hi, basi wewe utakavyomwagika hi baby, hi nini, unajishaua, hana mpango na wewe, agi wewe ndio unajiresi tu, kama unipendi niambie, ambia bize kazi. Kesho unaanza tena, unaanza kulia, ndio kasha kumwaga hivyo. Kwa hiyo lazima utambue hila za kina baba, anaingia kwa kasi, na wengi ndio yanaowaliza ndani ya ndoa. Nimeingia ndoani na mume wangu, mbona yale aliyokuwa akiniambia sasa hivi hayapo? Si ndio hivyo jamani? Ni aliniambia hata nitoa auti kabla hatujaoana, unaambiwa bara. Sasa hivi mkali kweli kweli, si ashakupata, ashakuvua samaki wake, wewe watenga tu basi, uliwe basi. Hili ni tatizo la hali ya juu. Lakini pia usiolewe na mchumba wa kuunganishwa unganishwa, yaani wewe kuunganishiwa unganishiwa, mjue mwenyewe. Uchumba ni kivuli cha ndoa, sawa eh? Chini ya kivuli kuna mengi yanaweza yakajificha, sawa. Mchumba wako hivi sasa mpo kwenye mchumba muongo muongo, usiseme atabadilika baadaye. Akiingia ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi. Mchumba wako ni msaliti msaliti, unamgundua umekaa naye mara simu anazikata, na wewe unavumilia maradhi. Tambua huyu akiingia ndani ya ndoa atakuwa msaliti mara 10 zaidi. Huu uchumba utizame, Mahusiano ni mafiga haya. Ingia na mtu sahihi, ingia ndani ya wakati sahihi, na yale mahusiano yenyewe yawe sahihi. Kuna baadhi ya watu ukimkaribisha katika maisha yako anakuja kukuvuruga. Kuna baadhi ya wanawake walikuwa very happy, mdada akipendeza wanja wake utapenda, baibui lake utapenda, anavutika mtoto wa kike. Lakini baada ya kuingia katika ndoa ile very happy hakuna. Amekuwa mtu wa kulia, anazeeka, haonani na marafiki yake, kakaa kama msukule uko ndani, kanyauka, kafubaa mtoto wa kike. Yaani baada ya kuolewa kaharibika maisha. Mafanikio ya mwanamke yanategemea mwanaume gani kampata. Jamani, kama haya mjaelewa, muelewi tena. Sasa wewe unaniangalia, yamesha kukuta wewe yule, hayupo, hayupo, hayupo. Kwa hiyo tumemwagwa machozi. La pili tusamehe, la tatu tuwe makini. La mwisho, mahusiano ni kitu muhimu, na hasa watu wa Mombasa ni watu wa dini, kila mmoja anapenda kuolewa. Lakini naomba nikuombe kitu kimoja. Wanasema hivi, afadhali uishi mjane maisha, afadhali uishi ukose mume maisha, kuliko kuingia katika mahusiano ambayo sio sahihi kwako. Hutopata furaha maishani. Na ukiingia katika mahusiano ambayo sio sahihi kwako, kuna dhambi utaitenda. Watoto wako watakuwa bila ya baba. Hasa watoto wa kike wanapenda sana kuita baba. Kila wanaume wa watu wakipita, baba, baba, wewe, yule sio babako wewe. Anakuuliza, mama, kwani babangu yuko wapi? Ambia babako kasafiri kaenda Kilifi. Alafu unajifungia ndani unalia. Unalia nini? Hukuwa makini. Allah kakupa akili, Allah kakupa macho, Allah kakupa hisia, Allah kakupa fikra, Allah kakupa neema ya subira. Kuwa msubirivu. Si kila king'aracho ni dhahabu, yengine madongo. Hasa mwanamke yeye anapata tabu kwenye mahusiano. Huwa mwanaume hana hasara sana yakiharibika mahusiano, lakini wewe hapo, wanaume wengi huwa hapendi kula mifupa ya mwenziwe. Kila unavyozalishwa unachakazwa hivyo ujue, unazeeka hivyo ujue. Na mwanamke anapenda vibaya, anateswa sana na mapenzi. Wanawachuoni wanasema mwanaume na mwanamke wakitakana, upendo wa mwanaume unaanza 100%, upendo wa mwanamke unaanza 0%. Ndio maana hataki kwanza. Sasa anavyopampiwa meseji nzuri nzuri, akikubali, wakianza kuishi kila kukicha, upendo wa mwanaume unakuja juu, unakwenda juu, unakwenda juu. Upendo wa mwanamke wa mwanaume unazidi kuwa zero. Yani anakuona kenge kenge tu hivi, na wewe ndio unamuona binadamu wa kisawasawa, unamuelewa. Wanasema hivi wanawachuoni, upendo wa mwanaume ni kama zile simu za Kichina. Ukiingiza laini ya Voda, Safaricom inahitaji na Airtel, hata ziwe laini 6. Lakini upendo wa mwanamke kama simu za zamani, ukiweka laini ya Safaricom basi yeye Airtel haikubali. Yaani mwanamke upendo wake ni sawa sana upendo wa chuma geti madhubuti. Akimpenda mtu ndio huyo huyo. Ndio maana anaweza akaenda nje akafanya kazi miaka 10 asiguswe, sababu kuna mtu kampenda. Lakini upendo wa mwanaume, Allahu akbar, kama tepu ile ya maji ile ya kubandika, si unajua ile tepu ile, ukifanya tu hivyo ushaondoka. Ndio maana wale wamama wenye akili zao, mume wake akirudi nyumbani hampi nafasi wala hatoki nje. Mimi leo sitoki mume wangu. Na si kila kitu anamwachia dada wa kazi, kwa sababu mwanaume ni dhaifu, penda penda kidogo tu akikuleta, oh, mimi sijui naomba maji sijui nini, basi wewe unasema vipi? Dada mpe maji, basi mfanyie hiki. Sasa yule baba anaona hii ishakuwa tabu. Siku mbili tatu anaangalia kulia kushoto, unamkuta anampa 1000, ambia shika, lakini usimwambie dada yako. Utasikia asante. Kesho kutwa tena shika, usimwambie dada yako. Kila siku ile asante, ukuta asante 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 asante, tumbo limeshaingia hilo. Wewe ukigundua unamwambia dada ya kazi, wewe utaondoka hapa hapa ukai.
Nyumba yetu ya dini unatuaibisha. Akija mume wangu tukupe nauli uondoke. Ukienda dukani kumbe una mambo yako ya umu umu ndani. Na huyo baba akisharudi ndani ya hiyo nyumba, mume wangu angalia tumbo hilo. Ah, vipi? Mjamzito. Anakuambia hatuwezi kukubali ujinga kama huu. Nipe siku mbili nimtafutie nauli aondoke. Akizunguka ukuani anamwambia chana naye mjinga huyu, mwache akufukuze. Nishaongea na dalali na agent hapo, kuna nyumba hapo, ukitoka wewe inaenda kule, kazi inaenda kuendelea kule kule. Siku mbili tatu unapita hapo mtaani, ah, Mungu kaumba watu wawili wawili, kitoto kinafanana na wanangu, naye mwanao huyo, kwa sababu hukuwa makini. Haya ni matatizo makubwa sana. Siongezi la mwisho sasa, inshallah kheri. Nimeongelea sana kule juu mambo ya majini, mambo ya hasadi, na sasa nimechoka na mambo ya madawa mbalimbali. Wale wachache wanaobahatika kufuatilia YouTube basi wajue nipo sasa hivi ndani ya lisali moja, afu nitaondoka Mombasa. Wale ambao hawanijui, inshallah kheri, mikoba yangu ipo kwa Sheikh Sharifu hapo, atakuelekezeni kijana hapo, kwa uke zangu hapo, inshallah kheri. Hii ya wakwe hii uikate Sheikh, sawa eh? Ili neno la wakwe ulikate, maana nisiseme mengi hapo juu hapo, inshallah kheri. Anayetaka anaweza akaja kuniona kama dharura, amtafute ahali yake amlete, sababu ya shauri ya matibabu, alsazi, moyo, miguu, bawasiri, saratani, kensa na maradhi mengi, mapepo, watoto vifafa vifafa vile kudondoka, inshallah kheri. Kwa hiyo naomba nikome hapa, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.